Mdhamini wa timu ya Yanga, kampuni ya GSM, kuiandikia barua uongozi wa timu hiyo kuwa kwa sasa watafanya kile ambacho wamekubaliana kwenye mkataba. Hii leo mashabiki wa timu hiyo wamefika makao makuu ya klabu hiyo kutaka kujua mustakabali wa swala hilo, ambapo mwenzetu Nasibu Mkomwa alikuwa hapo wakati tukio hilo likijiri na ametuandalia taarifa zaidi.
Mara baada ya jana mdhamini wa klabu ya Young Africans, kampuni ya GSM, kuandika barua kwenda kwenye uongozi wa klabu hiyo, ambapo kwa sasa kutekeleza kile ambacho wamekubaliana kimkataba, tofauti na ambavyo walivyokuwa wanafanya awali, kwa kusaidia baadhi ya maeneo ambayo yana changamoto kwenye klabu hiyo. Hivi leo mashabiki na wapenzi wa timu hiyo ya Young Africans wamejitokeza kunako makao makuu ya klabu hiyo mitaa ya Twiga na Jangwani ili kutaka kufahamu mustakabali wa swala hilo, na huku wengine wakielekeza lawama zao kwa viongozi wa klabu hiyo.
Kwa jina naitwa Juma Musa, mkazi wa Tandika Sokoni. Nimekuja hapa kwa sababu jana nimesikia mara si nini mara viongozi, sababu walisema mwanzo timu haina pesa, mfadhili kama wao kaja bado wanakuambia hii si mambo, sababu zile kwanza mimi sijazielewa alizozungumza jana.
Waongozi wetu hapa Yanga wanataka mafanikio yote yafike kwa wao, sio ipitie GSM. Tatizo kubwa sana hilo hapo. Sasa wao wanataka wao mishahara nini ipitie kwa wao, inakuwa ni ngumu. GSM arudi kama kawaida na anaendelea kutoa mishahara kama kawaida.
Jina naitwa Chabwino, mwenyekiti wa tawi la Morogoro. Sisi kinachoendelea kuna Yanga sasa hivi hatujaridhishwa nacho, na kikubwa kabisa tusichoridhishwa nacho ni viongozi wakubwa wa Yanga. Yaani nje tunaona Yanga, kumbe ndani sio Yanga. Hicho ndio tulichojichanganya. Kwa hiyo maoni yetu sisi tunahitaji waondoke, watu wache na GSM wetu, tuendeleze Yanga yetu. Viongozi wakubwa kuanzia mwenyekiti, katibu, hatuwaelewi kabisa. Sababu hili swala lisingeharibika bila mwenyekiti. Kwa sababu yeye toka limetokea kakaa kimya, anatupa faida gani sisi?
Simon Mponda Ndunguru. Katika uongozi wao wa bwana na Kagera Sugar hatujai kufungwa. Amevunja kamati, timu imekuwa nyeupe imekwenda kucheza uwanjani timu bila kamati, tumepigwa goli 3. Kamati hiyo ile tena anairudisha tena. Hajatueleza kwa nini amefanya hivyo, inabidi atueleze kwa nini amefanya vile na kwa nini umevunja na kwa nini umerudisha tena kamati hiyo. Ili uvunja ili tufungwe goli 3.
Sasa mara baada ya wapenzi na mashabiki wa timu hiyo kuzagaa kwenye makao makuu ya klabu hiyo, na kwa upande mwingine mwenyekiti wa matawi Kaisi Edwin ameuomba uongozi wa timu hiyo kuweza kuwashughulikia baadhi ya wajumbe wa kamati tendaji ambao wanaonekana kupingana na baadhi ya mambo ambayo anayafanya mdhamini wao kampuni ya GSM ndani ya klabu hiyo.
Kwa hiyo sisi kama viongozi wa matawi tunamuomba kwa nia kunjufu kabisa kwamba tunaomba awachukulie hatua ya kinidhamu viongozi wote wa kamati ya utendaji ambao wameonekana kwa namna moja ama nyingine ni sababu iliyozua sitofahamu baina ya mdhamini wetu GSM na uongozi wa Yanga kwa ujumla wake. Kwa sababu sisi wana Yanga ndio mashahidi, tunajua na wote hapa hatujasahau tumevuna pointi 4 dhidi ya hasimu wetu Simba Sports Club. Yote ilikuwa ni chachu ya GSM, sio? Ametuvalisha, tumeng'aa. Lakini pili, katika pointi 4 tulizozipata dhidi ya Simba, GSM ametoa milioni 250 kwa wachezaji kama motisha, wakati bingwa wa ligi kuu ya Vodacom anapata kiasi kisichozidi milioni 90. Kwa hiyo ukiangalia ni kwa jinsi gani huyu mtu amekuja kuinua nyoyo za wanayanga ambao kwa asilimia kubwa wanachohitaji wao ni furaha, si kitu kingine. Tunawaomba wajumbe ambao wanaona kwenye hili jahazi kwamba labda wao hawawezi kuendana na kile ambacho mfadhili wetu anakifanya, kile ambacho GSM anakifanya kwa klabu yetu, kama wanaona anawakwaza, basi tunaomba wao wakae pembeni kwa ridhaa yao, kwa sababu tumemwomba mwenyekiti kwa eneo lake awachukulie hatua za kinidhamu, lakini wao kwa kuona kwamba hiki hawaendani na kile ambacho sisi tunataka, basi wakae pembeni. Tukiona kwamba mwenyekiti anachelea kufanya hiki ambacho sisi tunaona ni sahihi kwa yeye kufanya kwa mustakabali na utulivu ambao tuko nao wanayanga, basi tutamuomba baada ya janga la corona kupita, sisi kama wanachama kwa mujibu wa katiba yetu tutaomba mkutano wa dharura ama tutauitisha mkutano wa dharura.
Mimi ni Nasibu Mkomwa wa Sports Extra ya Clouds FM.
Sawa, asante sana mwenzetu Nasibu Mkomwa kwa taarifa hiyo ya kutoka klabuni makao makuu ya klabu ya Yanga mapema leo, ambapo wapenzi na wanachama wa klabu hiyo walikusanyika kwa nia moja tu ya kuweza kutoa ya kwao ya moyoni ambayo wao wanaita hivyo. Na kama ambavyo umemsikia hapo, wa mwisho aliyezungumza ni Kais Edwin ambaye ni mratibu matawi ya klabu ya Yanga mkoa wa Dar es Salaam, ambapo wao ndio walipata nafasi ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari kile ambacho wanadhani kwa sasa wanapaswa kukifanya, na hususan kwa viongozi ambao wako kwenye madaraka kwa sasa. Kama ambavyo ulimsikia Kaisi Shafii anasema kwamba wanauelekeza ama wanauomba uongozi kuwachukulia hatua wajumbe wa kamati tendaji ambao wametajwa kuwa chanzo cha mgogoro ambao unaendelea hivi sasa kwa kuingilia ama kwa kumwingilia mdhamini wao kampuni ya GSM.
Mimi kama ulitufuatilia jana mjadala wetu, sawa, tuliangalia kiuhalisia. Unajua ukiangalia kishabiki au ukiangalia kimaslahi ya upande mmoja unahama kwenye hoja ya msingi. Umeelewa eh? Kaisi nimemsikia, lakini anasema uongozi, anautuma uongozi kwa sababu kamati ya utendaji ndio uongozi wenyewe huo, sio? Walikaa kamati ya utendaji kwenye vikao vyao vya kawaida wakijadili masuala kadha wa kadha yanayohusu klabu. Sio dhambi kwa baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji kuwa na hoja ya tofauti na wenzao, sio dhambi. Wanapokaa si kikao rasmi kile, si wajumbe wanaotambulika kikatiba ambao akina Kaisi ndio mwachagua. Kwa hiyo wanapokaa kujadili masuala yanayohusu klabu, kama ikitokea kuitirafiana miongoni mwao isiwe ishu kubwa, yani wasionekane watu wanaokuja na ajenda tofauti na wenzao ambao wanakuwa labda na upande mwingine, ionekane ni dhambi. Kwa hiyo sisi hasa mimi kwa maoni yangu, sioni mantiki ya hata kikao hiyo press conference walofanya kina Kaisi. Kina Kaisi mara nyingi wamekuwa ni watu ambao wanachochea. Umeelewa? Haiwezekani mara zote Yanga inapokuwa na issue kina Kaisi ndo wanakaa na wanakuwa na upande, always wako upande wa mdhamini. Yaani mtu ambaye wana maslahi, mtu ambao wao wana maslahi naye ndo always wako upande huo wa kujifanya wanakaa na kutetea. Kwa hiyo wanakuja kusababisha jambo linakuwa kubwa na kupotosha watu na kufanya watu waame. Hakuna mtu aliyesema kwamba GSM wamefanya vibaya, sio? Na hakuna mtu anayepinga na hakuna mtu anayetaka waondoke. Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Kwa hiyo mimi sioni mantiki ya hiyo press yao kwanza, na sioni mantiki ya wao kuendelea kulizungumzia kulipa sana publicity hili jambo, wakati hili jambo lijaliwa kwenye kikao halali cha kamati ya utendaji, na wale waliokuwa na hoja zao wasionekane ni maadui au wasionekane kwamba wao ni watu ambao hawaitakii mema klabu. Umeelewa?
Ni kweli.
Kisha kaa kwenye kikao ambacho mko zaidi ya watu wawili watatu, lazima itafika mahali mtatofautiana mitazamo. Kwa hiyo kinachomata ni kushindana kwa hoja, sio kushindana kwa kutishana au kushindana kwa kutengenezana mazingira fulani ya kutengenezesha pressure nje, watu fulani waonekane ndio wenye nguvu, watu wengine wanaohoji labda masuala mengine ya msingi waonekane ni watu wabaya, basi watengenezee mizengwe ya kuwafanyia vurugu ili wawatoe kwenye uongozi. Kama yale mambo ya nyuma wakati ule kina Mkemi, unakumbuka? Kina Mkemi wale, kina nani, kina Hashimu wale, kina ambao walikuwa wanajaribu kuleta mitazamo tofauti wakati ule Yanga ikiwa na Manji. Hawa ambao wao walikuwa na maslahi na Manji ndio walikuwa wanatengenezesha pressure mpaka kina Mkemi wanatoka, kina nani wanataka kutengeneza mkutano wa kutengenezesha ajenda za kuwangoa viongozi madarakani, mambo ya kizamani ambayo yana mpango wote, umeelewa? Na kina Kaisi na wenyewe ifike muda wafanye mambo yao mengine ya msingi, sio kila siku na wenyewe wako na klabu tu kila siku inapokuwa migogoro wao tu viongozi wa matawi, haiwezekani. Alafu wao wale anapokuwepo mtu ambaye yupo kwa ajili ya mwenye hela ndo kwa upande wao kila siku. Kwani wao hata siku moja kwa upande wa mtu ambaye wakawa against na mtu na tajiri?
Labda kwa sababu anahitaji zaidi na yule mwenye hela
Ndio hata tukizungumza hicho, maisha ya mpaka lini? Yaani tujadili mambo ya msingi ya kuijenga klabu, tusiingie kwenye mambo ya siasa, mambo ya kutengenezesha majungu majungu, maneno maneno, sio nyakati zake hizi, si ndio?
Hii press imefanyikia wapi?
klabuni.
Ndipo na mimi pia napata ukakasi kidogo kwamba mwisho wa siku tunawageukia viongozi.
Si wao wenyewe kwa sababu ya siasa, yani
Yani wanachama wana nafasi yao, lakini kuna pahala.
lazima na wenyewe wawe na misimamo wakati mwingine.
Kuna pahala ambapo wanaweza wakazungumza madukuduku yao na nini katika mikutano yao.
Mikutano yao ya.
Mikutano ya mwaka ya klabu pamoja na mikutano mingine ambayo inaweza kawa dharura kutoka labda kuna umuhimu wa jambo moja au jingine. Lakini hii ya viongozi kubariki, wanakuja wanachama wanazungumza, nafikiri ifike pahala tuondoke. Na ndio maana juzi wakati tunazungumzia club licensing nikasema kubadilika kwa hizi club katika uendeshaji ni mchakato, hauishi kwa viongozi, unashuka chini mpaka kwa wanachama, kwamba mwanachama roho yake ni ipi.
Uko sahihi.
Sio, umeelewa? Haiwezekani katika hali ya kawaida tu mwanachama anaitisha press katika jengo la club afu viongozi wapo, akizungumza kitu gani? Kuzungumza kwamba leo anamkubali mdhamini ama la? Hapana.
Haiwezekani.
Ifike pale tubadilike.
Tulifanya jitihada.
Lakini ianze kwa viongozi wawe na misimamo. Kwamba mnakuja kufanya nini? Tumekuja kufanya press. Press ya nini? Press yo kumtetea mdhamini wetu, mdhamini. Hiyo tuacheni sisi. Sisi kama viongozi tutawakilisha. Kwa sababu kiongozi anasimama kwa niaba ya wanachama.
Mtaendo iishi wanachama.
Kwa kama kuna mambo yote ambayo yanaendelea ndani ya klabu, watayasort baina ya viongozi ama na wadhamini, ama kama kuna kamati mbalimbali ambazo zimeundwa zitakuwepo kwa niaba ya wanachama.
Alafu kwenye mkutano mkuu wa mwaka wanachama ndio mtazungumza hayo mambo.
Ndio mtazungumza hayo. Kwamba bwana sisi tuna 1 2 3, tunaona mambo hayaeleweki, nyinyi nani wadhamini mnawafanyia 1 2 3 na kila kitu ambacho mnaona mngekitoa. Lakini kwa haya nafikiri ifike pahala tusibembelezane namna hii. Klabu hizi zitakuwa kila siku anaibuka migogoro.
Tulifanya jitihada za kumtafuta katibu mkuu wa Yanga.
Anasemaje?
Tulimpata. Kwanza ana taarifa za haya ambayo yanaendelea klabuni, uongozi, msimamo wao kuhusiana na barua ambayo ilionekana ya wadhamini wao kampuni ya GSM. Huyu hapa David Luhago.
Ya kikubwa ninachoweza kusema ni waombe tu wanayanga wenzangu wote wawe watulivu. Muda sio mrefu klabu kama klabu kupitia kwa mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolo utatoa tamko rasmi kuhusiana na hizi sintofahamu. Kwa hiyo tunachowaomba sana ni wawe watulivu, ni kitu kipo kimefika, na uongozi kwa pamoja, kabla halijachwa leo, utakaa utalipitia vizuri na unaendelea kulifuatilia, lakini wawe na amani, litakwenda na litakwisha salama, lakini taarifa rasmi ya klabu itatolewa baadaye. Mimi nafikiri tungejikita nilivyokuambia, swala hili litakuwa limetolewa maamuzi rasmi na msimamo wa klabu, kwa sababu sasa hivi kwenye social media mbalimbali kuna utandawazi, kuna simu hizi smartphone na nini, kila mtu anaandika anachokiona. Lakini ni vizuri mmekuja kwenye ofisi sahihi. Mimi kama katibu mkuu wa Yanga ninawataarifu kwamba taarifa rasmi kutoka kwenye uongozi itatolewa baadaye kwa ajili ya sintofahamu zote hizi. Mambo yote ambayo yanahusiana na Yanga ni mchakato. Kocha na taratibu zake za kutoa taarifa zake kupitia benchi la ufundi, benchi la ufundi na taarifa zake za kuzifikisha kwetu, na zikifika kwetu taarifa mbalimbali zinarudi kwao ili kila mtu apate haki ya kujieleza. Huwezi kuambiwa kwamba fulani kafanya hiki na wewe ukamwadhibu hapo hapo. Taarifa zinafika, kila mtu lazima apate haki yake ya kusikilizwa. Wengine ambao wametajwa wapo, ni kweli wametajwa na wameshaulizwa na wataleta, zitapimwa na taarifa zitatolewa rasmi na uongozi wa klabu. Mimi nafikiri kama nilivyosema, sio vizuri sana kuendelea kuwa mnafuatilia mambo ya kwenye ni kipindi ambacho kila mtu ana mkataba wake, kila mkataba wa mtu ni too personal na hatua mbalimbali ambazo ziko. Sisi hatupendi kuzungumzia vitu ambavyo ni raw, ambavyo havijafika mahali mwisho. Nafikiri yote tu Tishishi ni mchezaji na wengine, kuna wachezaji wengi ambao mikataba yao inakwenda na yote inaendelea kupitia na kamati zetu mbalimbali kwa kadri na kila mtu alivyosaini mkataba wake. Kwa hiyo mchezaji mmoja sio issue ikawa kama ni gumzo kuliko mengine wote na kuwampa promo ambayo ina sababu. Kikubwa ni kwamba michezaji yote, naamini mikataba yote ya wachezaji iko wazi. Ni kipindi gani mtu anaweza amebakiza muda gani, ni muda upi ambao anaweza kaanza kufanya mazungumzo. Kwa hiyo ni hatuangalii mchezaji mmoja mmoja, tunaangalia mikataba ya wachezaji wote katika vipindi vyao, na ni kipindi ambacho tunaelekea mwisho wa ligi ikifunguliwa na usajili ukifika, taarifa ya ujumla itatolewa. Tusingependa kuanza kudiscuss au kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja.
Itakuja yote kwa pamoja na wachezaji wote baada ya kupitiwa mikataba yote. Hayo ya mmoja mmoja ni maneno ya kawaida. Kila mchezaji anatafuta namna yake ya kupandisha bei yake. Ni gimmicks za kawaida kwenye kipindi cha usajili.